Cha kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka hivi leo niko fiti. Pili, napenda kuwashukuru uongozi wangu wote kwa kunisimamia. Tatu, napenda kushukuru waandishi wa habari wote mliofika hapa katika hiki kipindi. Niseme tu kwamba sisi kama kempu yetu hapa tushamaliza maandalizi. Kilichofuata ni kuonyesha vitendo na kuonyesha burudani ambayo muda mwingi tulikuwa tunaiandaa. Kwa hiyo sasa siku hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wakae mkao mzuri wa kupokea hii fight kubwa ambayo nadhani haijawahi kutokea. Ila nataka niwaonyeshe mimi kama Nasibu Ramadhani kuna vitu nilivyoviandaa, kwa sababu bondia ninayecheza naye Emmanuel Naidjala ni bondia mzuri na uhakika mimi mwenyewe nitafanya vizuri tena vile vikubwa, kwa sababu ukikutana na bondia mzuri ni rahisi sana wewe kuonyesha uzuri wako mara mbili yake. Kwa hiyo sasa niwaambie wapenzi na mashabiki wa boxing, siku hiyo hata kama una kazi yako ukae kwa kutulia. Ukiona tu Nasibu Ramadhani Pacman anaingia ulingoni, ukae kwa kutulia, kwa sababu na vitu vingi nimeviandaa, burudani, akili, speed, vitu vyote vipo siku hiyo. Kwa hiyo sasa ukiona mimi Nasibu naingia, ujue acha shughuli yako yote, upokee zawadi niliyowaandalieni. Niwaambie tu mechi nilipoteza kwao Namibia. Sikuonewa, kiukweli nilipoteza kihalali. Ila sasa hapa Tanzania nataka nihakikishe nafanya vizuri zaidi ya vizuri. Maana nilicheza naye kipindi naitwa Nasibu Ramadhani, sikuwa Pacman. Kwa hiyo sasa hivi ni Pacman, au sio? Kwa hiyo sasa niwaambie tu nimejiandaa vizuri na maandalizi yangu yote nishamaliza. Kilichobaki hapa ni kulinda weight yangu tu mpaka inapofika siku ya fight niweze kuwaonyesha watu burudani, niwaonyeshe watu vitu nilivyoandalia muda mwingi nilopoteza ili niwafurahishe. Emmanuel Naidjala ni bondia mzuri na ni bondia mkali sana. Katika mabondia ambao nilokutana nao, mabondia wakali Afrika, Naidjala ni bondia mkali sana afu ni mzuri. Ndio maana niliomba management yangu imlete yeye, kwa sababu ni bondia ambaye aliyenipa usumbufu mkubwa sana kwao. Kwa na mimi sijazoea kucheza na mabondia ya kawaida ambao nikienda nikimpiga mara faster tu nashuka. Mimi nimezoea usumbufu, nisumbuliwe, nishinde lakini nasumbuliwa. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo tayari mimi nishajiandaa kwa kushinda, yani kwa asilimia zote mpaka hivi sasa. Na malengo makubwa sana nikianza na hii fight. Nikianza na hii fight ndio itanifungulia mwanga mkubwa sana.
Kwa majina naitwa Loren Japhet. Nafikiri japokuwa na majina mengi ila jina langu kuu ni Loren Japhet. Ukiachana na majina mengine wananiita huko, Too Much Energy, Mtu Chuma na majina mengine mengi. Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu siku zimeisha. Nashukuru Azam TV, nashukuru Just Fit, nashukuru timu yangu nzima ya Manzese ya Zengwe na Mabibo, Kibaha, wote nawashukuru. Japokuwa nina furaha kubwa sana lakini pia nina masikitiko makubwa sana. Na masikitiko kwa sababu mabondia wengi ambao yani mechi ilikuwa kama vile iko 50-50 kwamba mapinzani walikuwa wananikimbia kimbia sana. Wapinzani wa hapa wengi nimewataka kwenye marudiano, nimewataka kwenye mechi za kawaida ambao sijawahi kucheza nao. Wanaingilia huku, wanatokea huku. Kila siku mimi nasema, wengine wanasema oh, ngoja mpaka tukamuulize mama, tukamuulize baba. Na mimi kila siku nawaambia kwamba ukimuuliza mama, ukimuuliza baba, yote utakaenda kumuuliza hapa ushindi tu. Na sasa hivi kitu kinachosikitika zaidi ni kwamba hata hizi mechi za nje imefikia hatua mpaka mabondia wa nje na wenyewe wananikimbia kimbia, kwa sababu kulikuwa nafikiri bondia anatoka Zambia ni kama wanne au watatu, maana mpaka niichukia nikamwambia promoter kwamba kama nitakosa mpinzani kwa sababu nimefanya mazoezi na nimejiandaa vizuri, mimi nakwambiaje nitaruka na wewe. Na promoter ndo akaongeza speed ya kutafuta mpinzani. Kwa namshukuru sana Mungu kwa huyu Mzambia nilompata. Atapigwa jabu, jabu za tumbo, jabu za kichwa, yani mpaka matokeo yapatikane niwe bendera yangu ya Tanzania. Mimi nafikiri mashabiki wangu wajiandae kupata ushindi, kupata burudani na hata kama una tiketi yako mimi nafikiri uwahi mapema sana kupata tiketi, kwa sababu Loren Japhet Mtu Chuma nimejipanga vizuri sana kuhakikisha siku hiyo mashabiki wangu wanapata furaha na wanapata ushindi ambao walikuwa wanautarajia na ushindi na burudani yote ambao wameiona mara mwisho sijui niliocheza Arusha. Nafikiri nitaidabo kwa sababu nilikuwa na shauku kubwa sana kufanya kitu kikubwa kwenye kari yangu. Kwenye hili mimi nafikiri pamoja na kwamba mechi yangu ni ngumu sana kwa sababu mpinzani nimeangalia rekodi yake, amecheza na macha mapambano mengi sana. Mengi sana.
Na ana mechi kama 3 4, lakini ana nyota 1.5. Ni bondia ambaye anaonekana na uwezo mkubwa kama Welem. Lakini haijalishi ana uwezo kiasi gani. Na akitoka huyu na akitoka huyu nacheza naye, kutokana na mabondia wengi wanaonikimbia kimbia sana, mimi nafikiri wanaletea hata Jevonta. Na wapinzani wangu au mashabiki wangu wategemee knockout, kwa sababu mara kwanza sikupata knockout kutokana na bondia wanaocheza nao. Unajua mimi mara nyingi siwapigagi knockout kwa sababu nikicheza kwa jinsi ninavyocheza mashabiki wangu huwa wanafurahi sana. Sasa muda mwingine ili mradi nizidi kutengeneza fan base kubwa, huwa nacheza nao tu kwa control control. Lakini sasa hivi ubaya ubaya, kwa sababu kazi ngumu hapa wenyewe na kazi ngumu nimepewa mimi, nitahakikisha kabisa napata ushindi. Mimi siwezi kusema maandalizi yako vipi kwa sababu mimi najiandaa kila siku. Na kwa sababu hiyo najiandaa kila siku, hata kama wakinibadilishia wakaamua kuweka waandishi wa habari hata wawili watatu wanichangie, nitacheza nao vile vile. Kwa hiyo huyu alionibadilishia nitacheza naye, na kama watambadilisha mwingine hata ikiwa imebaki siku moja vile vile. Unajua maskini hatupi kiporo, kwa hiyo situpi chochote, naruka nao. Mimi nafikiri ujue muda mwingine ukiniuliza mimi maswali kama hayo unakuwa kama vile unafanya mimi niseme kitu ambacho labda kama najipendelea. Lakini ukiwapigia simu hapa hata sasa hivi ukimpigia simu mpinzani wangu yoyote ambaye unajua ni mpinzani wangu, ukamwambia bwana vipi kuhusiana kuna pambano hapa naandaa ucheze na Loren Japhet, utasikia mwenyewe, ngoja nimuulize mama, ngoja nimuulize shangazi, ngoja nimuulize huyu. Sasa nawaambia tena, haijalishi iwe Nasibu Ramadhani, iwe Juma Choki, yoyote mpinzani wangu yoyote ambaye anajisi ni mpinzani wangu, ukipigiwa simu tu bora ukimbie, kwa sababu mimi nimejipanga kweli kweli yani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.